Na mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu sana katika Hoja ya West TV. Ilivyo kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2, Hoja ya West TV ndio makala ambayo huangazia masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi, kijamii. Mwelekezi ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wetu studioni leo ni Charles Anyona, anatokea kaunti ya Kakamega katika Lugari Mautuma. Bwana Charles, karibu sana.
Asante.
Anza kwa utangulizi tu. Kijana chipukizi huyu Charles Anyona ni nani, anatokea wapi? Tueleze kidogo kwa wale ambao hawakofahamu.
Asante. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Charles Anyona Ogachi. Mimi mzaliwa kutoka eneo la Mautuma ikiwa ndani ya Lugari, kaunti ya Kakamega.
Ndio.
Kule ndio nilikuwa zaliwa na ndio kule nimeishi kwa muda wangu wote hadi sasa. Good.
Charles Anyona, hujishughulisha na nini kawaida kila siku maishani hivyo wajua tunatafuta?
Yeah. Kweli kabisa, ama kweli mimi shughuli zangu za kawaida nafanya biashara. Na pia vile vile ninafanya haswa katika biashara yangu ni kazi ya taxi, maana na magari ambayo nakodisha, na pia vile vile nina biashara mengine mbadala mbali na ya taxi.
Ndio.
Good.
Hivyo generally ni biashara tu, lakini kama sehemu moja wapo, kama kwingine kokote, Mautuma najua ipo Kenya, na Kenya sasa hivi changamoto ni nyingi tu, ikiwemo hali ngumu hii ya maisha na vile vile ugumu na uhaba wa kupata hata mafuta.
Nafanya biashara ndio.
Hii ni changamoto ambayo tunashuhudia. Jamii iko kwenye njia panda sasa. Sijui nini kimeenda mrama kiasi kwamba tumejipata hapa.
Ama kweli kwa hakika ndani ya Mautuma nikiwa kama mwenyeji kule, watu kwa sasa hivi wanapitia changamoto sio haba. Manake unapata haswa sasa hivi mbali hata na mafuta, gharama ya maisha imepanda. Tukianza sana kwa wakulima haswa ndio nawahurumia, hata mimi nilikuwa mmoja. Bei ya bidhaa ama materials ya ukulima imepanda, mbolea, mahindi ya kupanda na hata gharama ya ukulima pia, kila kitu imeenda juu. Tukirudi pia hata kwa harakati ya vitu vya kutumia ndani ya nyumba haswa mafuta ya kupikia, sukari na bidhaa vingine, kwa hakika inatatiza maisha ya wanadamu haswa kule kwetu Mautuma. Na kwa hakika ile kitu najua kwa harakati unaweza pata asilimia watu asilimia 70 hawana ajira, na wao kwenda kuunda hata kiwango ya shilingi 100 kwa siku ama wanaita 1 pound per day ni ngumu sana, so wanaishi kwa hali ya ugumu zaidi.
Ndio.
Good.
Sijui turekebishe nini kwa sababu hali hii ni kama itatuumiza kwa muda. Sijui turekebishe nini.
Ama kweli nikiangalia sua pa kurekebishwa ni uongozi duni tulio nayo ndani ya Kenya. Manake bidhaa hizo zote sisi kama Wakenya tunaviguza, tunazipata haswa, lakini sasa mipangilio kutoka kule juu ndio mbovu. Yes.
Sasa wajua hili la kurekebisha inamaanisha kwamba mwananchi ndiye ana mchango mkubwa kupitia debe, lakini mpiga kura wa Kenya sijui kama ameerevuka vya kutosha kujua ni nani aekwe wapi.
Yes. Kwa hakika nina imani ya kwamba this time round Wakenya wamevuta area, ama nitasema wameona mbele kiasi. Sio kama nyakati zile zingine. Unajua nyakati zile zingine Wakenya walikuwa wanatumika tu vibaya.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi nina imani ya kwamba Wakenya kulingana na yale uchungu na maumivu ya gharama kwa kila kitu kupanda, na imani ya kwamba this time round watabadilisha. Yeah.
Sasa wajua katika kubadilisha huku lazima tuwe na jamii ambayo imeerevuka kidogo na pia ina ufahamu wa mambo. Sijui jukumu la kuwafahamisha wananchi hasa wapiga kura ya kwamba tunahitaji viongozi ambao watashughulikia maslahi yao ni jukumu la nani hivi?
Yes. Aha. Kwa hakika kwanza unajua kwa kila jambo tuna ile kitu inaitwa foundation, na foundation inaanzia kwa nyumba yako mwenyewe. Mwanaume anapotoka kwenda kutafuta, anatafuta kwa sababu ya mke wake na mtoto wake. So yeye ndio atakuwa na hiyo majukumu haswa kwa kuelimishwa. Ndiposa akipata elimu kiasi atapata kujua jinsi Kenya inavyoendelea.
Ndio.
Yeah.
Lakini tayari wapo wanaosema kwamba sisi tumechoka, tutashiriki hata na kura. Sijui sasa kuchoka, kutamaushwa na kukosa kujua jukumu. Je, ni mwananchi ametamaushwa na hali ilivyo ya kiuchumi ama ni kukosa kujua jukumu la mwananchi na haki yake kama mpiga kura?
Yeah, ama kweli watasema wamechoka kwa sababu Ya majukumu na kila kitu kupanda. Kweli watasema wamechoka. Na hata ama kweli watasema pia wamechoka kupiga kura. Kwa nini? Kwa sababu wao wanabaki wakipiga kura, wanabaki wakiunga yule mtu amechaguliwa, anawasahau. Anaenda kujali aidha matumbo yake ama anaenda kufanya yale mambo ambayo haizingatii katika hiyo eneo ambapo amesaidiwa kuwekwa katika hiyo eneo ama hiyo kiti ama kupata hiyo kiti.
Ndio.
Yeah.
Hivyo tayari tutakubali kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamewaangusha wananchi.
Kwa hakika nakubaliana naye wengi sana haswa. Yeah.
Na kuna majukumu mbalimbali hasa ukitoka Mautuma kwa mfano ni wadi na ipo katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Kuna majukumu ambayo lazima viongozi kuanzia mashinani washughulikie. Je, hadi sasa kuna matunda yoyote ya ugatuzi kwa mfano ambayo tunashuhudia hasa ukianza na wadi yako?
Ama kweli katika wadi langu tumeambulia patupu kabisa, manake tuna changamoto si haba, shida kibao. Siwezi kusema tumenufaika chochote, manake kila mahala watoto wetu, wazazi wetu na hata wazee na vijana wanaangamia na wanazidi kulia. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Na tuanze hasa majukumu ambayo yamegatuliwa, kunalo lile la kilimo, chekechea, lakini mwanzo tuanze na elimu hii ya chekechea. Je, hali ikoje katika wadi ile ya Mautuma, tukiangazia walimu ambao wameajiriwa kufunza chekechea, madarasa ya chekechea kwa mfano, na hali jumla ya wanafunzi ambao wanastahili wafanye kusoma katika chekechea?
Kwa hakika elimu ya chekechea ndani ya Mautuma kuna changamoto ya hali ya juu. Nasema hivyo kwa nini? Kwa hakika unajua jambo la kwanza katika elimu ya chekechea ndio msingi ya maisha, jinsi ninavyoelewa mimi.
Ndio.
Lakini la muhimu unapata wale viongozi ambao sasa hivi unaweza kuita ndio viongozi wale mabwenyenye wale, ama pengine ndio washikadau ya taifa pengine ama ya mataifa. Walianzia elimu yao katika chekechea, lakini ya kustaajabisha hawatambui wale walimu. Maanake unaweza pata yule mwalimu ndio ametufunza hata kutembea, ametufunza hata pengine kuandika abacha, wametufunza kwa mengi, lakini ya msingi hawatambuliki. So ndani ya Mautuma unajua unaweza pata walimu wetu wengi wa chekechea wanaangamia, wanaishi maisha ya kiholela. Na hata inafika mahali unapata tu wale watoto wetu wanaenda kwa shule lakini walimu hawarespond ama pengine hawafiki. Kwa sababu gani? Hawapati chochote, hawanufaiki chochote. Unaweza pata hata walimu wa chekechea ndio wanaenda kwa forest ama wanaenda kwa kutafuta vibarua ya kulima ama kuoshea wamama kule mtaani manguo. Kwa sababu gani? Hamna mshahara yote. Yeah.
Hilo la elimu liko pale pia, madarasa ni changamoto mojawapo.
Kabisa, manake nakubaliana na hayo kwa sababu unapata haswa elimu ya chekechea mara nyingi haswa huko ndani ya Mautuma wanashiriki sana kwa makanisa.
Nasomea kanisani na chini ya miti.
Wanasomea kanisani na chini ya mti. Kwa nini? Mimi ninajazia kwa sababu ninasema hapo uongozi ni mbovu. Uongozi ni mbovu. Na hata hivyo utapata katika familia zinginezo hawana uwezo pia kupeleka hata watoto katika shule za chekechea. Na ya msingi kama serikali, unajua mimi vile ninavyoelewa chekechea ndio msingi ya maisha. Lakini sasa tusipoingilia kama viongozi, kwa hakika katika eneo letu itaangamia. Na ni ushuhuda ya kwamba mara nyingi sana huwa naona watoto wako tukiholela hawaendi hiyo darasa ya chekechea.
Linalohitaji kufanywa labda ni kuwapiga jeki wazazi na hizi shule kwamba pawepo na chakula kwa mfano, pawepo na madawati na madarasa ya kutosha.
Wow. Ndio.
Sijui hili litafanikishwa vipi kwa mipangilio, kupitia mipangilio gani?
Kuna jambo moja ndugu yangu. Unajua katika maisha sasa hivi katika eneo ya uongozi tuko na viongozi na tuko na wanasiasa. Lakini kwa yule ambaye ni kiongozi ni vyema achukue muda wake na nafasi yake kwenda kuanza msingi jinsi hawa watoto wa chekechea waweze kufika jinsi alivyo pia. So suluhu ya hiyo ni kufanya nini? Ni kufanya kushughulika sua kuwapa support. Pengine vyakula sua. Kwa mfano kama kuna shule kadhaa ambapo Huwa mimi na shule ya chekechea wanapeleka uji kila mara mbili ama tatu kwa wiki, na pia kusupport vitu kama materials. Kuna zile charts, penseli, na hata kuna vitu ambavyo watoto wanafurahia kuchezea. Once tukifanya mambo kama hayo, natumai ya kwamba watoto watajitokesha kwa wingi na wataenda. Na pia mwisho, tunaweza kuongeza vitu kama dawati, na hata wale walimu ambao wanawashughulikia pia wapate kukutana na viongozi, kuwapa ile morale na motisha ya kuweza kuguza watoto.
Ndio.
Yeah.
Jambo jingine ambalo limegatuliwa ni kilimo. Sasa hivi tumepanda katika kilimo, kimeanza katika hali ambayo si nzuri.
Ndio.
Tumeanza na mbolea ambayo ipo juu, pembejeo hatuwezi nunua.
Yes.
Sijui kama serikali za kaunti zinastahili zifanye nini katika kumwokoa mkulima ambaye hana pesa lakini bidhaa zimepanda.
Yeah. Ama kweli kwa hakika naweza kuongezea ndani ya Mautuma Ward ama eneo mimi nimetoka. Kwa hakika kuna changamoto. Maanake unaweza pata kwamba materials ama tuseme mbolea na mahindi yakitoka, sio wale wadhaifu wanapata, wale wanyonge, bali unapata ni wale mabwenyenye wanapata material kama hayo. Unaona?
Yaani inalingana unajua nani.
Unajua nani? Yaani inapotoka na kwa yote ambaye anayepata anapata kwa kujuana. Lakini yule mnyonge hawezi kuyafikia. Unaona? So na jambo lingine kuhusu ukulima, kwanza nashukuru sana watu wa Mautuma kwa sababu wana bidii, lakini tunahitaji bidii zaidi. Naongea hivyo kwa nini? Bidii zaidi ni kwa sababu tumekosa wale waelekezi ama officers ambao wanahusika na ukulima. Mimi tangu nizaliwa ama tangu tupate uhuru ndani ya Mautuma, sijawahi kuona afisa yeyote anaweza kuja akague ama akuja akague mchanga wa Mautuma kwa sasa hivi inaweza kuguza nini na inaweza kufanya nini. Lakini iwapo tungeweza kupata wale wakaguzi ama wahusika ya kilimo, ninaona ya kwamba tunaweza kupona.
Ndio.
Tunaweza hata kubadilisha system ya upandaji ama ya uguzaji mimea ndani ya Mautuma. Yeah.
Mbali na elimu ya chekechea na vile vile mbali na kilimo, afya pia iligatuliwa. Hospitali ndogo hizi, sijui kama kuna dawa watu wanapokea matibabu huko Mautuma ama ni shida kama kwingine.
Aha. Wow. Mautuma kwanza ni balaa ama ni shamba la shida. Kwa upande ya afya, nakumbuka hata siku ya jana kuna mtoto ambaye tulimshughulikia. Jambo alihudumiwa tu ni kupimwa tu malaria, lakini baadaye akaandikiwa yale tembe ama madawa ambayo atakayotumia. Hivyo namaanisha nini? Ndani ya Mautuma tuko na hospitali ambayo ni jengo nzuri sana, safi sana. Kwa hakika jengo tunalo, lakini jengo bila dawa ni bure. Hatuna madawa. Hatuna madawa kabisa. Madaktari tuko nao japo hawajatosha. Tunaomba sana pia serikali tusaidie ya kaunti, lakini shida hatuna dawa. Wana Mautuma wanaangamia kwa sababu ya dawa. Mpaka imefika mahala sasa wale ambao wana benefit kusaidia wana Mautuma ni mahospitali ya kibinafsi au private hospitals. Ndio sasa wamebaki kusaidia mahospitali ya Mautuma.
Inamaanisha kwamba hakuna msukumo. Unajua viongozi ndio wanastahili wasukume haya mambo.
Ama kweli Nick Nabangi ndani ya Mautuma kwa kila jambo hatuna yeyote ambaye anaweza sukuma. Na sio sisi, pengine kama sisi wanasiasa tukiingilia pale kati, unapata wale wengine wanauliza tunaingilia kama nani. Sasa itabidi tutulie kwanza. Pengine Mungu akitenda tukipata hiyo nafasi ndio tujue tutafanya vipi. Lakini kwa sasa hakuna yeyote ambaye anayeshughulika. Maanake nakwambia kwa nini? Unapata hawa wale viongozi wale hawahudumiwi pale.
Wanaenda kwingine.
Wanaenda kwa mahospitali yale makubwa makubwa. So wale sisi wanyonge ndani ya Mautuma ndio tunahudumiwa pale. Na kwenda pale unaambiwa unapimwa tu malaria na mambo mengine madogo madogo kama pressure na mambo mengine, lakini mwisho unatumwa kule nje kwenye chemistry ama duka ya kuuza madawa, unaenda kununua dawa kule nje. Yeah.
Hivyo ni mengi yanastahili yarekebishwe hapo.
Ni mengi yanastahili yarekebishwe ndani ya mahospitali yetu.
Afya inaandamana na maji. Kuna maji safi tena ya kunywa na matumizi ya nyumbani.
Afya. Kwanza hiyo ni changamoto ambayo pia inakumba watu wa Mautuma. Kwa hakika ndani ya Mautuma kufika sasa 25% ndio wako na maji safi. Out of 100%, 25% of the people within Mautuma ndio wanaserve kuwa na maji safi. Just imagine 25%. But the others wanapata maji. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda, manake tukiwa na outbreak inaweza tatiza sana. Lakini licha ya yote tunashukuru Mungu ametulinda, manake ni kana kwamba pia naye anajua iko vipi. So
Nyakati hizi, enzi hizi ni nyakati za watu kupanga foleni kwenye vituo vya maji.
bas, hata mbali na foleni, kuna sehemu inaitwa Nabemo. Nabemo kwa sasa hivi wanauza maji kwa mtungi mmoja shilingi 40. Na hiyo ni eneo, na upate kujua kwamba hiyo eneo wanauza maji hawana kazi. So inabidi mama anatoa mahindi apeane ndiposa apate maji. Yeah. So inamaanisha atoe chakula apeane ndiposa apate maji.
Changamoto hiyo.
So unapata sasa eneo ya Nabemo kufika sasa hivi unapata akiletewa mitungi mine au mitungi mine ya maji 20 liter, 4 jerrycans of 20 liters, 4 of them, anapeana mkebe moja wa mahindi ambayo ina worth ama ina cost 100 bob. Hiyo ndio maisha watu wanaishi. Ndio changamoto kibao.
Zipo changamoto. Na barabara zikoje huko?
Ndani ya Mautuma tunasikitika. Manake sasa wameona ni kama tulitengwa. Mabarabara kwa hakika ni mitaro, si barabara. Ni mitaro. Sasa hivi tunavyoongea Nick Nabangi, ndio unapata sasa, kwa sababu tunaelekea kwa ile awamu ya mwisho, ndio unaona matinga na majembe yanaingia kwa barabara kugwara tu ama kwa gwarusa tu. Lakini barabara zetu ndani ya Mautuma ni mitaro, hatuna mabarabara. Tangu ukoloni ama tangu enzi tupate uhuru ndani ya Mautuma. Manake nikitembea sehemu zingine mimi huwa nashuhudia kwamba barabara yoyote ambayo inaingia kwa shule ama barabara yoyote ambayo inaingia hospitalini, barabara safi. Lakini Mautuma nakwambia kakangu, kuna hata shule, we have even some schools whereby unapata hata kama ni kupeleka material ya ujenzi hayapitiki. Watamwaga kule kwa mtaro, wanafunzi wabebe wakipeleka kwa shule. Yeah.
Na umezungumzia shule nikakumbuka hili la matokeo.
Aha.
Mbali na changamoto ambazo zimekuwepo, sijui KCPE walifanyeje huko Mautuma?
Aha. Kwa hakika ndani ya Mautuma siwezi sema matokeo yalikuwa bora zaidi. Manake tukiangalia ndani ya Lugari unapata mashule ngapi? Shule kama tatu ndio alifanya vyema. Tukiangalia kuna shule kama St Mary's, tukiangalia kuna shule hapo inaitwa Macho Primary School na shule gani, na pengine ukiangalia sehemu ya kule chini saizi yale ni mashule ambayo yalijaribu kwa haja. Lakini mashule yetu ndani ya Mautuma kwa hakika haswa kuna mashule kama Mbagara na Spande, kwa hakika yanazidi kufifia. Na ya kustaajabisha ni shule ya kitambo na shule ya kwanza ambayo yalitumiwa na wazazi wetu wale wa kwanza. Lakini licha ya kuwa bora ndio inazidi kuwa mbovu zaidi. So najaribu kusema hivi, upande wa elimu katika eneo la Mautuma hata siwezi kusema ni wastani, ila ni mbovu. Ndio matokeo yako chini sana.
Matokeo yako chini. Changamoto inaweza kuwa ni nini? Kwamba hawapati mandhari mazuri ya kusoma na walimu pia hawapo, ama wazazi na walimu hawashirikiani kujituma katika kuafiki matokeo.
Bas. Nakubaliana nayo kwa sababu jambo la kwanza unapata eneo lingine katika ndani ya Mautuma, tuna mashule ndani ya Mautuma lakini hayana stima. Jambo la kwanza. Mahandhari pia hayaruhusu. Jambo la pili, pasipo stima bure.
Pasipo stima watu hawasomi hata jioni.
Sasa unajua kwa sasa hivi unajua watoto wetu lazima wafike kwa wakati mzuri mwafaka shuleni mapema, na pia watoke jioni hata kama saa moja, na lazima wawe na stima ndiposa wapate kuelimika ama wapate kusoma, lakini kwenye giza hawawezi.
Ndio.
Unanipata? So upande ya na jambo lingine pia nikiongezea pia, mipangilio kati ya wazazi na walimu ni duni. So that communication between the teachers and the parent is not working. Yeah.
Ni lipi lifanywe sasa kurekebisha hali?
Jambo la msingi hapo kwanza kabisa, jambo la msingi kwanza kabisa, mashule yetu yakipata stima. Maanake kuna mashule wamedrop tu, wameweka stima lakini dropping cables na meters hayana. Unaona? So wameweka mfano tu. Na nina hakika wanasiasa watachukua hii nafasi kwenda sasa kuweka nini, alafu waseme ati tunaona tumeweka stima. Kwa muda wa miaka 5 hiyo tangu unapata walipochukua nafasi hiyo, Waliweka stima, ndio waliweka zile mapost na poles na cables na I can call it the line wire. But sasa kufika kwa hiyo miaka 4 imeisha, dropping cable na mita hawajaweka. But sasa pengine tukijaribu kufanya hivyo, tuwaweke hizo vyombo, pengine dropping cable na meters, ninatumai ya kwamba watoto wetu watapona. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa walimu wetu ndani ya Mautuma, ndio kuna mashule mengine naona system inakuja nzuri, mawasiliano kati ya walimu na wazazi ina pick, but kuna mashule mengine kati ya wazazi na walimu bado inaambulia patupu. Lakini tukijaribu tu ende ikawa tuweze zaidi, tuweze kuwa connect, natumai ya kwamba mashule yetu yatafanya bora ndani ya Mautuma.
Sasa kama taasisi kama shule hazina stima, inamaanisha wenyeji nao kama asilimia gani hivi wana umeme?
Ndani ya Mautuma sikufichi kakangu Nick Nabangi, walio na stima siwezi kudanganya, ila ni asilimia kama 35 hadi 40 walio na stima, lakini wengine wote wanaishi kwenye giza.
Wengine wote giza.
Ndio.
Na pasipo na nguvu za umeme inamaanisha biashara pia zinaathirika. Kuna watu ambao wanataka kujituma katika biashara kama ya welding hivi. Hivyo vijana wanajishughulisha na nini basi?
Sasa ndio maana sasa uhaba wa umaskini, ndio maana sasa shida ya umaskini inazidi kukita msisi ndani ya Mautuma. Kwa nini? Kwa sababu hatuna umeme. Kuna sehemu kadhaa ambapo hawana umeme. Maanake wangekuwa na umeme hata pengine wangejiajiri kazi ya kinyozi, kazi ya welding, kazi ya kuchonga mbao na hata pengine kazi ya hoteli na mengineyo.
Welding. Yeah.
Lakini sasa hata kuguza pengine kufuga kuku, vifaranga, kuhachi zile faranga na zaidi. Lakini sasa kwa sababu hatuna stima, ndiposa unapata vijana wetu wengi wamepotelea katika wamepotelea kwa upotovu, kwa mambo ambayo hayaleti msingi. Na pia ndio maana ndani ya Mautuma kuna sehemu ambapo unapata kuna nitaita janga la ukorofi. Maanake unapata uharibifu wa kila dakika ama uharibifu wa kila siku. Ndio.
Hivyo uhalifu pia unachangiwa na mambo kama haya.
Kwa sababu hamna umeme, na sasa yule kijana unajua kungekuwa na umeme angekuwa amejiajiri. Lakini sasa kwa sababu akiangalia nyuma wala mbele hana chochote, itabidi sasa ajitume kubaya ndiposa aweze kujitafutia yake.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Umeshuhudia makundi ya vijana, makundi ya kina mama na makundi ya wazee kwa mfano yanajishughulisha katika kufanya nini ili mbali na ukulima waweze kukimu mahitaji mengine ya maisha.
Aha. So sana sana kwanza na wapo wana Mautuma hongera kwa vijana wale wamejituma kwa bodaboda. Manake pia wamejaribu sana, japo changamoto inazidi kukita sisi upande huo. Kwa nini? Jambo la kwanza, mafuta jinsi imepanda bei, hawapati chochote. Jambo la pili, kuna wale ambao wako na mabodaboda ziko kwa loan, na unajua kwa sasa hivi ni changamoto, kwa sababu jambo la kwanza wanatafuta pesa ya kulisha watoto wao na mke wao ama kujiendelesha katika maisha, na ili hali wanatafuta pesa ya kulipa loan. Hiyo ni changamoto kwa hakika, hata mimi mwenyewe huwa naumia, nashindwa nitafanya vipi. So utapata vijana wetu kama hawa ndio wale ambao naelewa kwa sasa hivi wako na hali ya kujitafutia. Ukija kwa mama pia kuna vikundi ambao nimewatembelea, wale wamama wanafuga vifaranga, wanafuga kuku. Kuna wamama wengine wako na ile kitu inaitwa table banking, huwa nawatembelea. Table banking hiyo ni wale wanawekana pesa kwa meza, mama mwenyewe yule ambaye anapata pesa anaenda kujishughulisha kwa shughuli zake, aenda anunue ng'ombe ama alipie watoto wake school fees ama ajiendeleshe kivyake. Unaona mambo kama hayo kwa hakika pia tuko nayo, lakini ikiwa na changamoto ya hali ya juu.
Ndio.
Na vile vile pia kwa upande wetu ya wazee ama wazazi, nitawaita wazee ama wazazi ama wazee wenzangu, nitawaita wazee wenzangu maanake wale ya mimi pia ni kikundi hicho ya wazee. So pia kuna wale ambao wako na miradi ya wazee, na kama wazee wa Mautuma naomba kwa siku ya leo ikiwezekana mnipe hiyo nafasi nikuwe chairman ya wazee ndani ya Mautuma, ndiposa tuweze kuelezana na kuelekezana mahala pazuri. Japo wazee unajua mara nyingi hawana miradi. Miradi ya wazee ni kungoja kwa mesa.
Wanasukuma sukuma tu.
Wanasukuma sukuma tu.
Wanasukuma miradi ile ya kina mama na vijana.
Ndio hiyo sasa.
Lakini sijui tutainject aje empowerment ambayo inakuja kwa vijana na kina mama ili pia wazee wasaidike.
Yes.
Kwa manake empowerment haiji tu kupitia boda Na mambo haya ya viti na hema jamani, empowerment sijui itakuja in which form ili kusaidia watu wengi zaidi.
Kwanza kabisa nashukuru na swali lako kwa sababu unapata ndani ya Mautuma tunashukuru Mwenyezi Mungu. We have a lot of resources inside Mautuma. But the problem, hatujui mbinu na jinsi mwafaka ya kutumia hizo resources. Empowerment itatoka vipi? Jambo la kwanza, manake kweli kule sehemu ya Mautuma tunaweza kutumia mbinu mwafaka kulingana na ukulima. Maanake kuna ile mto Nzoia inapita kule kwetu sehemu ya Mkuyu kuanzia kule I can call it ile inatoka kuna sehemu inaitwa Tebuka kule juu inateremka mpaka Makutano kule chini, ukiruka ng'ambo ya pili ya Bungoma. Tuko na maji hapo ambapo kwa hakika tumebarikiwa ni full time. Mto huo haikauki. So tukijaribu kutumia mbinu mbadala kwa mto huo, kwa hakika wana Mautuma na waahidi ya kwamba ama trela ama magari yale ama malori yale ambayo yanafuga ng'ambo kwenda Mount Elgon kubeba nyanya, kitunguu na mboga,
Itabaki kwenu
tutavunja hiyo we can close that way so that wana Mautuma magari yakuwa yanakuja Mautuma yanabeba bidhaa hizo kama mboga, nyanya, kitunguu na bidhaa vingine.
sababu mna maji, mnaweza fanya irrigation.
Tuko na maji na pia hata zaidi ya hayo tunaweza kufungua depot ya fish whereby tukuwe tuna harvest samaki zetu, tukuwe na mahali ya ku keep and then wale wanabiashara wanakuja wananunua samaki kutoka pale pale wakipeleka kwa zile matown to other towns.
Ndio inaonyesha kwamba kilimo cha miwa mli give up.
Yes. Kilimo cha miwa inaendelea lakini hafifu sana.
Hafifu hafifu.
Maanake unaweza pata hasa kwa sasa hivi vile tunavyoongea kakangu, wale walioguza ama wale waliopanda miwa wanaangamia. Wamechelewa kupeleka watoto wao shuleni, wamechelewa hata pengine kwa miradi zao. Pengine unaweza pata mtu alianza kujenga akitarajia kabla miwa ifike kutosha kufika kufyekwa atakuwa amefika mahala fulani, lakini kwa muda wa miaka 2 unapata nyumba mpaka imeoza. Unaona, kwa sababu nini? Alitegemea miwa iuzwe ifanye nini, imjenge ama imlipie watoto shuleni. Hata mpaka watoto wakawacha shule. Hiyo ndio ile baadhi ya challenges ambayo tunapata Mautuma, na mpaka kuna wale mabrokers ama pengine tutawaita vipi, I don't know.
Middleman.
Yes, wanaingilia pale wananunua bidhaa zetu kwa bei ya hasara, bei ya kutupa, ndiposa tunamalizia watu wanabaki wakilia tu ndani ya Mautuma. Yeah.
Asante mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga na Hoja ya West TV, hii ni Hoja ya West TV. Nazungumza moja kwa moja na Bwana Charles Anyona, mwaniaji uwakilishi wadi katika eneo la Mautuma huko Lugari, kaunti ya Kakamega.
Yeah.
Hii ni awamu ya kwanza tu, awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao, usikwende mbali.
Asante.
Naam, karibu sana katika awamu ya pili hii ya Hoja ya West TV. Ndani ya West TV, mwelekezi ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi, mgeni wetu studioni ni Bwana Charles Anyona kutoka Mautuma huko Lugari. Bwana Charles, karibu tena.
Asante. Thank you.
Kuna mabingwa ambao wameuliza hapa maswali, tukianza na huyu anajiita Dogo Mwale.
Yes.
Anasema yeye anakupongeza tu, anasema yeye ni mtu wa kukuunga mkono sana huko Mautuma, uwe MCA wao.
Thank you.
Daniel Maonga Wesonga pia anatoka huko Mautuma, anasema kuna swala tatizo la ukabila na ufisadi huko Mautuma.
Asante. Yeah. Ama kweli manake hata ni kama ameumwa na nyoka. Unajua hata yeye kakangu Nick Nabangi, ukiumwa na nyoka hata ukiona kamba utaruka na utashtuka. Jambo la kwanza tukianza na ufisadi. Ufisadi umekita msisi ndani ya Mautuma. Na kwa hakika ama kweli naweza kuambia kitu moja, Mautuma ni Kenya ndogo. Manake Mautuma imebeba makabila yote yote. So unaweza pata haswa, nikianza na ufisadi, utapata pengine kwa mfano kama kuna kandarasi zikipewana kule ndani ya Mautuma haswa ya kujenga mashule, na kandarasi yeyote ambayo inahusisha watu wa Mautuma. Na tunashukuru Mungu sana ndani ya Mautuma tunahusishwa watu wote. Kuna mafundi wa mjengo ambao tunaita masons, sijui kwa Kiswahili tunaita vipi. Kuna wale wafundi wa stima ama wa umeme ambao tunaita wiring technicians ndani ya Mautuma.
Lakini unaweza pata pengine kwa mfano hata makandarasi yakitolewa wale wa kujenga, wale watu wetu, ama pengine mashule yetu yakijengwa ndani ya Mautuma, wanaojenga shule ya Mautuma hawatoki Mautuma. Unapata wale wanaofanya shughuli ya ujenzi wanatoa na hongo, wanapewa hongo, wanatoa hongo na wanatoka nje ya Mautuma. Na ili hali tuko na mafundi bora zaidi ndani ya Mautuma. Licha ya hao kupewa kandarasi ama kupatiwa kazi hiyo wafanye kujenga na kuendelesha hizo hela ama hizo pesa ziretain katika eneo la Mautuma, unapata zinaelekea nje. Nikitoa mfano, kuna wakati ikiwa ni mwaka jana, nilikuwa katika hospitali yetu pale Mlimani, nilipata wanakandarasi fulani wakifanya wiring katika hospitali ya Mlimani. Na nilipofuatilia zaidi nikapata kuelezewa kwamba wale wanakandarasi wanatoka Kakamega. Manake mimi wanafahamu wale wanakandarasi wetu ama wale wanahusika na mambo ya umeme katika eneo la Mautuma. Nilipofuatilia zaidi hata nikaenda nikauliza, na nyinyi mnatoka wapi? Wakaniambia wanatoka umeme. Nikauliza swali moja na wale waliowaleta pale. Itakuwa vipi nyinyi mnatoka Kakamega kuja hospitali ya Mlimani kufanya kazi? Kwani Mautuma haikuzaliwa na wale watakaofanya kazi hapa? Tuko na vijana wetu hapa ndani ya Mautuma wako na ujuzi zaidi ya wao mambo na wiring. Manake ndio wametufanyia wiring katika manyumba zetu. Kwani nini tofauti watakayofanya kwa hospitali mbali na nyumba zetu?
Lakini wapo wale ambao watasema kwamba wengine wapewe pia wa nje asilimia kama 30 na nyinyi ndio mpewe 70. Inamaanisha totally wanaotuma wapati hizi nafasi, kuna mapendeleo katika kupeana.
Kabisa. Na nakuhakikishia kakangu Nick Nabangi, wana Mautuma hawapati chochote. Hata sasa mbali na asilimia 30 ndani ya 70 hawapati hata nukta 10 peke yake, hawapati. Ndiposa nami ndabaki nikisimama na kusema ukweli, wacha ukweli ibaki ukweli. Wana Mautuma kama ni shughuli za Mautuma, kandarasi kama ya kuunda bridges, zile makalabats zile za maji, tuna mafundi pale. Mbona watu wetu wasihusishwe? Mbona wasipewe hiyo kazi watengeneze kalabats? Mbona hizo hela na hizo pesa isirudi, ndiposa watu wetu wa Mautuma waweze kujiendelesha na maisha, wasomeshe watoto wao, wafurahie na waendeleshe hata wake wao wafurahie katika nyumba zao. Unapata hata kandarasi ya kuchimba mtaro inatoka nje. Kwani ni nini iliwaroga sisi wana Mautuma? Ni nini pia iliroga viongozi wa Mautuma kukua tu wazi wazi kama na kunyamaza kama maji baridi tu, kila kitu ni kubaki kupangwa?
Labda watasema kwamba hamna ujuzi, hamna uwezo.
Hapana kaka, mimi nakukataza wazi. Ndani ya Mautuma, ndio maana nimekuambia kitu moja. Ndani ya Mautuma tuko na maprofesa, na ndani ya Mautuma tuko na wale wakulima bora wa kutumia mikono. Hivyo namaanisha nini? Tuko na kila kitu. Unaona? So kama ni kusema hatuna wale ambao wana ujuzi, hapana, mimi napinga. Unaona?
Na ile ukabila linatokea wapi ikizingatiwa kwamba ile ni kama ni scheme?
Ya, wacha kwanza nieleze kitu moja kuhusu ukabila. Ndiposa mimi kwa mfano sasa hivi niende kwa ofisi yetu ya bwana chief ama mnaibu wake chief, pengine nikihitaji msaada, hawezi kuniuliza kabila. Maanake ya muhimu pale ni kupeleka anipe msaada wangu ama anisaidie, si ndio?
Kweli.
Jambo la pili, sisi wote ni wapita njia. Mtu akifa hakuna kaburi ya mzungu na Mwafrika. Unanipata kaka?
Ndio.
Unajua hawa wanaoeneza ukabila hawa ni wagonjwa. Mimi nitaweza sema kitu moja, hawa wanaoeneza ukabila ndani ya Mautuma na hata nje ama taifa nzima, hawa ni wagonjwa. Wako na, ninaweza sema pengine kafuse kamoja katika akili zao iko na kasho, aidha pengine imekufa. Unaona?
Kwa sababu ni kitu ambacho hakisaidii.
Haina msingi. Naongea kwa nini? Enda ikawa pengine ukuwe na mtu wako, kakangu sasa hivi nikuulize, uwe na mtu wako hospitalini anahitaji damu. Watasema tutaki damu ya mkabila fulani. Ha?
Kila mmoja atahusika.
Hata damu kwanza pengine hata ya msungu pengine wanaweza hitaji zaidi. Si ndio?
Ndio.
So hawa wanaoeneza ukabila mimi huwa nasema wako na ukasumba ya maradhi fulani katika ubongo wao. Ndipo hata kuna mahala fulani tulipokuwa tumeenda kwa harambee fulani ya kumsindikiza mpendwa fulani alikuwa ameaga. Kiongozi fulani akasimama akasema hivi jambo moja. Ati mimi mnaelewa ni mtoto wenu si tunanyonya matiti moja pamoja, si tunanyonyanga matiti moja katika jamii fulani ama kabila fulani. Nikabaki nikajiuliza, huyu mtu ambaye ni kiongozi Kwani hawa watoto wengine wamezaliwa wananyonya matiti ya nguruwe ama ya mamba?
Mm.
Eh?
Mm.
So unaona, ukiangalia mambo na ukabila, manake sisi zote tumenyonya matiti. Ambaye mtu anaitwa mwanadamu amenyonya matiti.
Mm. Mm.
Na mtu anaitwa mwanadamu akifa anazikwa kwa mchanga. Hakuna kabila ambaye itazikwa kwa hewa ama pengine kwa mawingu.
Mm.
Zote tunaenda kwa mchanga kule.
Mm.
So nikimalizia kuhusu ukabila, nina imani ya kwamba wao wale wale wanaongea kuhusu ukabila wako na ugonjwa ya ubongo na wanahitaji pengine wapelekwe, sijui waletwe hapa Bungoma referral ama wapelekwe Eldoret referral wapate kuangaliwa zaidi.
Mm. Unajua changamoto ni kwamba tukiegemea mirengo ya nani anazungumza lugha gani, hiyo inachangia hata vurugu saa zingine, uhasama ambao haustahili kuwepo.
Yeah. Nikitoa mfano kakangu, kuna Obama.
Mm.
Obama mpaka sasa hivi hata juzi amekuwa State House America.
Ndio.
Na Obama huyu ukimfuatilia zaidi, Obama amekuwa wapi? Amekuwa hapa ni hapa Nyaugenya hapa Nyanza, from Nyanza.
Mm. Baba mzazi mtu wa huku Kenya tu.
Yes, kutoka Kenya.
Mm.
Kwani na unapata ndio kiongozi bora mpaka sasa hivi kule Amerika.
Anasifiwa Marekani.
Anasifiwa mara kadhaa. Na tukienda zaidi pengine naweza kukupa mfano, kuna Mwindi hapa Eldoret hapa kwetu ambaye ni Mwindi.
Mm. Mm. Ndio.
Na katika utendaji kazi Mishra, na bado hako katika ulimbo na hakuna upingamizi.
Mishra amesimama kura na kupigiwa kura huko. Mm.
Kwa nini? Sababu ya utendakazi.
Anachapa kazi.
Na sasa ni nani mwingine yule Mkalenjin ambaye ndio huwa tunawatambua sana wana ukabila, wamempenda mpaka sasa hivi. Sasa na hao wengine wanaoeneza ukabila hawa ni kina nani? Nitamalizia tu na usia nikisema hawa wanaomalizia na ukabila waende referral Eldoret ndio karibu, ama waje Bungoma referral wakaguliwe ubongo yao wapate kutibiwa kwa Kenya halisi.
Ndio. Elizabeth Moran anasema anapongeza Bwana Charles Anyona kwa kazi nzuri huko Mautuma.
Asante.
Anyanzwa pia anasema hata na yeye atakupigia kura bila shaka. Na Daniel Maonga ndio na Dogo Mwale pia anasema amekuwa akifuatilia.
Thank you.
Lakini je, wapiga kura wapige msasa kwa kuangalia vigezo vipi kwa kiongozi?
Aha.
Sababu sasa tunaelekea kwenye kura, tuangalie nini?
Ndio. Yes. Ama kweli hapo swali nzuri sana kakangu. Unajua kwa sasa hivi wacha nikwambie jambo moja. Utapata wale wanaohitaji hii kiti.
Mm.
Kwa mfano, utapata wale wanaohitaji hii kiti.
Mm-hmm.
Wanawacha kazi, pengine walibarikiwa kazini kule kwingine, wanafanya kuresign, tamaa, wanakuja ukimbilia, wanataka pengine kazi ya kuwa viongozi huko mtaani.
Mm. Mm.
Haswa pengine kazi ya uwakilishi ya wakilishi wodi, ama pengine ubunge, ama pengine seneta, hata pengine uongozi au president.
Mm.
Na amebarikiwa na kazi lile lingine kule. Swali ni hili. Enda ikawa pengine umeresign kazi lako kule, umekuja unataka hii kiti, na ikikushinda pengine hata wengine unapata wanauza ng'ombe, wanauza shamba.
Mm.
Kwa sababu gani? Kutafuta hii kiti. Na ukianguka umeuza ng'ombe, pengine hata watoto na mama walikuwa wanakunywa maziwa, familia itakunywa nini? Ama watakaa namna gani?
Anauza akijua itarudi.
Anauza akijua itarudi. Na unaona watu kama hawa sasa ni wakora. Mimi nitawaita wakora kwa nini? Wamekuwa wapi muda yote hiyo, pengine kukua karibu na jamii ama ndani ya eneo lake ambapo anahitaji kiti. Sasa the last minute ndio unapata anakimbia naomba hiyo kiti. Alikuwa wapi hiyo muda hiyo mwingine?
Hivyo tuangalie pia rekodi ya mtu amefanya nini.
Ni vema sana kakangu, ni vema sana hata kuanzia mtoto apate, unapopita kama kiongozi anatambua yule ni mtu fulani alifanya ABC. Hata pengine alinunulia mtoto penseli, unaona. Lakini kwa sasa hao ambao pengine endekao, kuna wengine wana hela wanakuja the last minute, unaona, hawa tujaribu kuangalia sana.
Ndio.
Ni vema sana kama wale ambao wanaokuja katika mtaani mashinani tuwakague, tusome back history yao, wanakaa vipi, basi ndio tuwatafakari jinsi tutakavyo pia.
Mm. Ndio. Ndio. Na ili tuamini kwamba una nia, uwezo na ari kama Charles Anyona, lazima ututajie baadhi ya mambo ambayo umetekeleza ili wana Mautuma kuangalia kwa jicho la pili.
Asante.
Mm.
Endekawa natumai swali hilo ni yapi ambayo nimeyafanya.
Yes, ndio.
Ama kweli nilipoanza shughuli yangu kwa hakika nilianza na changamoto. Na mara ya kwanza nikianza nakumbuka hata hiyo miradi huwa inaendelea katika maisha yangu ya kuwaguza wale wajane na mayatima, watoto wajane na mayatima.
Mm. Ndio. Mm.
Mimi kwa kila mwaka haswa pengine end of year ama pengine the beginning of the year ama haswa katikati ya mwaka huwa na tafakari najipima, naona pengine naweza kuwa na kiwango fulani ya hela.
Mm. Mm.
Nafanya shopping, alafu nakagua wale ambao nawapatia, aswa mayatima na wajane. Hiyo ni jambo ambayo inaendelea.
Ndio.
Jambo la pili, ndani ya Mautuma kuna choo ambaye nilipigwa vita sana, nilijenga pale Makutano sokoni, nilijenga choo ya milango 6, na kwa hakika sasa hivi, manake choo Makutano ni soko kubwa, ina serve more than 3000 people, lakini hayana choo.
Sokoni.
Unaona? Lakini nilipojenga na hakika ya kwamba wana Mautuma walipona, I mean wana Makutano walipona. Na kuna jambo moja, wale walionipiga vita ati nimejenga choo wapi. Wacha niwaambie kitu moja kaka zangu na madada zangu. Choo ni waste product. Na tushukuru Mungu mahala nilipopata nafasi tukajenga choo ni mahala ambapo choo haina umuhimu. Maanake unajua kuna wale walikuwa wanasema ati ya kwamba tumejenga choo wapi. Si ya muhimu ndugu yangu, wewe ukienda choo utaulizwa umewacha nini pale chooni?
Ati wapi?
Utakuwa unahitaji ni umewacha mali yako mahali utarudia na kikapu uchukue.
Hamna.
Si hiyo ni waste? Si ndio? Lakini kuna wengine walikuwa wanasema nimejenga wapi? Wacha niwaambie ole wenyu, mbaki ukoaibika zaidi. Jambo la pili, nimezunguka kwa mashule kadhaa. Nilizunguka shule ya Nabemo, nikapeana dawati 10, nikazunguka shule ya Mviki, nikapeana dawati 10, nikazunguka shule ya Mkonge, tukajenga choo pale pamoja na wasimamizi ya shule. Nikazunguka shule ya msingi ya Mahiga Primary School, nikapeana dawati 10. Nikazunguka shule katika eneo kiongozi fulani anatoka, nikapeana dawati 10. Alafu pia katika elimu pia pale kuna shule ya chekechea, kuna miradi ambayo inaendelea pale, kila kwa juma napeana uji mara 3. Na vile vile pia kuna kuna material fulani ambao wanawapa katika hiyo shule ya chekechea.
Ndio.
Na pia nimeanzisha mradi pia, kuna shule fulani hapo kwa sehemu ya Panipepa kwa kanisa fulani, kanisa la Glory, pia hiyo project inaenda kuanza as soon as possible. Na pia kuna shule fulani sehemu ya Saisi, shule ya chekechea, pia project hiyo inaendelea kule. Alafu pia kutoka hapo nimetengeneza maji ama nimerekebisha sehemu ambapo watu wetu wanapata maji. Nimerekebisha sehemu ngapi? Sehemu kama 4, ikiwa ni water point pale, kuna Mbagara kule chini, kuna mahala panaitwa Kambi Nane na kuna Mlimani. Sehemu hizo zote nimerekebisha maji, watu wanakunywa maji safi, japo kwa sasa kuna ukame ya maji, lakini maji yakiwa wanapata maji safi.
Ndio.
Na zaidi ya hayo pia natafakari kuzidi kurekebisha sehemu zingine kama Nabemo, natafakari kuingia kule.
Na Na wajua kiongozi yeyote anapokuja kuna gari ambalo anatumia katika safari ya siasa. Je, Charles Anyona atawania uwakilishi wadi Mautuma kupitia chama gani ama ni mtu binafsi tumwangalie?
Asanti. Kwa hakika swali hilo ni nzuri, na wana Mautuma siwezi kuwadanganya wala kuwaficha, ila mimi nasimamia, niko ndani ya chama ya UDP ambaye kiongozi wangu ndani ya chama hilo ni Cyrus Jirongo ambaye pia anawania kiti ya ugavana ndani ya Kakamega. Good.
Sasa kuna mambo ambayo uliona uzito kwenye UDP ama ni kukosa mahali pa kwenda?
Kwa hakika unajua katika ulimbo wa siasa lazima ujipime na lazima upime vyama pia. Na jambo lingine ninaweza ongezea katika vyama ama hizi chama ni kama umbrella. Sijui umbrella nitaitaje kwa Kiswahili, lakini mwavuli.
Mwavuli.
Manake hata mimi mvua ikinyesha nipate hapa, nitatumia mwavuli lako, nikiingia kwenye gari nitakurejeshea urudi naye, si ndio?
Ndio.
Lakini ukweli wa mambo, nilifurahia kuingia kwenye chama ya our boss CJ Jirongo kwa sababu nilijaribu kufuatilia nikaona yeye katika chama ya UDP iko na mpangilio dhabiti, kwa sababu hawana mambo na ukora, sio tukiangalia vyama vingine jinsi inavyofanya, njia za mkato, njia za kulazimisha, njia ya kujipiga kifua, unaona vitu kama hivyo.
Njia za mkato.
Lakini ndani ya chama ya UDP ni chama ambayo kwa hakika inafuatilia ile hali na maslahi ya mtu.
Ndio.
Good.
Sasa mwisho wa siku mtu binafsi pia angaliwe kama Charles Anyona ndio mnaweza kuwa ni inaweza kuwa kwamba kutakuwa na nomination ama wewe ni kama ndio mwaniaji wa kipekee kupitia chama hicho Mautuma.
Ama kweli nilipoingia katika, unajua wakati tunapotafuta chama ni sawa na kuenda msichana. Nilipoingia katika hiyo chama ya UDP, Tulikuwa katika ndani ya Mautuma tulikuwa wagombezi watatu. Siwezi kuwataja kwa jina ama kwa majina, lakini tulikuwa watatu.
Ndio.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya chama ya UDP walipohakikisha kwamba kabla nomination watafanya ile kitu inaitwa groundwork, watakuwa wakikagua katika kila wakilishi wodi wenyewe, wakienda kukagua waone performance ya kila mmoja. Na kwa hiyo harakati wakafanya hivyo kweli. Hata mimi sikuwa na ujumbe kwamba wameingia kwenye groundwork na kukagua nani aliye bora. Na waliahidi hiyo, na walipoahidi hivyo wakasema baadaye kwa yote ambaye bado atabaki kuwa basi anaona hataki kutoka, tutaenda nomination. Unaona? Lakini ukweli wa mambo walipofanya groundwork, networking, checking, wakapata kwamba pengine ilikuwa na uzito.
Ulikuwa na uzito.
Ndiposa wale wengine ambao tulikuwa nao kwenye chama wakateleza pole pole wakitoka, hata hawakufukuzwa wala nini. Na mwishowe hata kuna mmoja alikuwa anataka kusisitiza, hata alikuwa anataka kulipia chama, lakini akaonywa akaambiwa hapana, hamna haja upoteze. That's why ndio nikafurahia chama ya UDP. Chama ya UDP haiwezi kuruhusu ulipe chama ya certificate iwapo wanaona hauna umuhimu au hauna uzito katika chama.
Pesa.
Watakwambia hapana, nenda jaribia kwingine, usilie ya kwamba tumekula pesa yako.
Ndio.
Yeah.
Sasa tuhitimishe na kauli yako ya mwisho kwa wana Mautuma ambao wanatazama sasa hivi. Naona wengi tu, nitapitia baadhi ya hizo jumbe tukikamilisha. Ujumbe wako ukihitimisha kwa wana Mautuma unawaambiaje jamani?
Aha. Kwanza kabisa kama wana Mautuma, mimi katika maisha yangu napenda maendeleo. Jambo la kwanza, tunaelekea katika tunaenda kwa ile kipindi ya lala salama ya siasa. Lakini washauri hivi, tuzingatie katika maisha zetu kwanza. Manake siasa ni siku moja tu ambayo itaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Turudi kwa ukulima, tuangalie jamii zetu, haswa tukiweka siasa mbele tutalala njaa. Na tukilala njaa tutarudi kwa yale mambo ambayo hayataleta busara ndani ya Mautuma. Tuzingatie ukulima, tulete upendo katika jamii zetu ndani ya Mautuma. Yeyote atakayekuja kuomba kura mpatie, sio mpe, lakini msikize. Yeyote atakayekuja kuomba kura msikize na uyatafakari. Mwishowe ukuwe na jibu yako ya kipekee. Mimi Charles Anyona ndio pia nikiwa ndani ya Mautuma, naomba tafadhali wana Mautuma munikague na mjaribu kufuatilia back history yangu muone nimefanya nini na sijafanya yapi. Yale ambayo pia sijafanya naomba mnieleze sijafanya vipi, tuone tutasaidiana namna gani.
Ndio.
Lakini ya muhimu ndani ya Mautuma tunaomba upendo, amani, na kwa kila jambo yote uzima izidi kuendelea.
Ndio.
Wacha Mungu amani alinde Mautuma.
Asante. Baadhi ya wale ambao wanasema wamekuwa wakitazama, Eugene Daraja anasema nakutakia kila laheri. Alafu tunahitaji stima hapo Celtel, anasema Kali kutoka Mautuma. Kali, tulikuwa tunazungumzia changamoto ya stima, ni kama huko ushaingia ama unatazama kwingineko. Muni James anasema hongera kiongozi, kura yake anasema ni yako. Hudson Wasika kutoka Mautuma anasema Charles Anyona ana kura yako pia. Jackie anasema anatazama pia. Alafu Morris Muyale anasema tia bidii Charles ukomboe Mautuma jamani. Alafu Wellington Wange kutoka Kakamega pia amekuwa akifuatilia. Pastor Mwembe Mautuma anasema amekuwa akipata mheshimiwa vizuri. Huyu mwingine hapa anasema the only person ambaye anaweza komboa Mautuma basi anasema ni Charles Anyona. Shakila Wanga anasema hivyo akiwa Mautuma pia. Ndio baadhi ya jumbe ambazo nimezipokea. Inaonekana uko ground sana.
Nashukuru, maanake mimi ya muhimu nataka watu wa Mautuma wapone. Sio kwa manufaa yangu bali watu wa Mautuma wapone.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Asante kwa kufanikisha makala haya Bwana Charles Anyona ambaye anawania uwakilishi wadi kule Mautuma, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Asante wewe mtazamaji ambaye umefuatilia hoja ya West TV Jumatatu ya leo, ilivyo kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2. Najua saa 2 matukio ya West TV, lakini kwa sasa asante kwa kutazama. Mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Jioni njema.
Thank you.